Yes, tumekutana na mfanyabiashara hapa, tunaona yuko na bidhaa zake, labda aende kujitambulisha anaitwa nani. Blaza, unaitwa nani?
Naitwa Omari au jina la kazi kabisa naitwa Utamu.
Utamu. Biashara yako jina la Utamu lilikujaje?
Biashara yangu ilivyoanza kabisa kwa jina la Utamu, kwa sababu hii bidhaa yenyewe inayouza ina asili ya utamu. Bidhaa ni ya kutumia sukari na maziwa na chokoleti. Sasa kwa watu wanatumia kwa kuila ndio wananiita jina la Utamu, ndio lile limekuwa linavuma zaidi.
Labda hizi unanunua mwenyewe au unatengeneza mwenyewe au inakuwaje kwenye uzalishaji?
Uzalishaji ni mmoja, nanunua, natengeneza mimi mwenyewe, na uzalishaji wa pili nanunua kwa kuagiza mzigo uniletee hapa.
Kitu gani ambacho unatengeneza mwenyewe na kitu gani ambacho unaagiza?
Kitu ninachonunua mimi, ninachoagiza ni zile biskuti zake za kuhifadhia kile kitu anachokula mlaji, na kile ninachotengeneza ni kile kitu cha maziwa kinachokuwa juu yake.
Na labda kwa mchakato kwa ujumla wa utengenezaji unatumia siku ngapi?
Haina siku nyingi, inachukua dakika tu ni chache tu, unakuwa tayari ushatengeneza na unamalizia.
Kwa maana ya kwamba una kiwanda au una ofisi tu?
Na ofisi ndogo ya kuja mjasiriamali.
Labda kupitia biashara yako unapenda kuwaambia nini Watanzania kupitia biashara yako?
La kwanza, sipendi biashara ya kuiga. Uwe na biashara kwa mtu kuwa na mtazamo, unafungua biashara isiyo na mtazamo wa kuwa na majungu na watu na wengine.
Sawa. Na labda changamoto gani ambazo unakutana nazo ambazo unahisi kupitia mtu fulani zinaweza zikatatulika?
Changamoto kubwa zaidi nazokutana nazo, wale wengine hawakuwa wazifahamu. Anajiuliza ni kitu gani hiki? Unamfahamisha, na mwingine atavoonja kesho anakuambia naomba nipitie nyumbani kwangu. Ukifika pale unakuta da, leo hela sina, ila naomba nikopeshe, biashara ndogo tu. Unamtamanisha yeye.
Sasa hapo unajuaje kama hii ndio ya 200, kama hii ndio ya 300?
Umeniuliza swali zuri sana. Kutokana na mazoea. Kitu unavyozidi kuzoea, unajua hata mjazo wake nikimpimia hii 200. Na mimi na kitu kimoja, ninapopima kama hivi, itavoanguka karibu yangu hapa na jani namjazia tena. Sitaki yule aondoke anaanza kusikitika. Nakubali nijaze tena.
Unasikia ladha gani unapokula hii?
Eh, yani ina bonge la ladha.
Ladha gani unaipata?
Yani ice cream.
Ice cream.
Mm.
Utamu fulu.
Yeah. Yani furu kujiachia.